Nimekuja leo mbele za vyombo vya habari ili kuzungumza msimamo wangu kuelekea uchaguzi wa tarehe 21. Lakini ni siku nyingi watu wengi wamekuwa wanazungumza msimamo yao kuelekea uchaguzi wa tarehe 21, lakini mimi nimekuwa kimya kwa sababu kadhaa. Sababu ya kwanza, mimi nilikuwa ni mjumbe kwenye kamati ya usaili kwa maana ya kamati kuu. Unapoonyesha upande au kumwambia mtu hutampa kula wakati wewe ndiye unaenda kufanya usaili, tafasiri yake ni kama umemwambia mwanafunzi kwamba hili swali hata uweke 2 mara 2 ni 4, hata uweke ni 4, siwezi kukupa tiki. Kwa hiyo nilitaka hatua ile ya kwanza ya usaili ipite, ambayo kimsingi ilikuwa inanihusu kama mjumbe, na kazi hiyo tumeimaliza jana. Kwa hiyo kwa sasa mimi nimebaki kuwa mpiga kura na hakuna mahali ambapo mimi sasa nafanya usahili. Naingia katika vikao ambavyo mimi ni kama mpiga kura. Sasa nimeamua kuja kwa ajili ya kusema mwelekeo wangu kuelekea tarehe 21. Lakini sababu ya pili iliyokuwa inanifanya nisijitokeze pamoja na hiyo, nilitaka kuwasikiliza wanachama wetu, wananchi wanasema nini kuhusu uchaguzi wetu wa tarehe 21 wa kuchagua viongozi wa kitaifa. Nimewasikiliza wananchi, nimewasikiliza wanachama wetu. Kwa hiyo nimeamua kuja kusema ninaenda na nani mbele ya umma. Kabla ya kusema ninaenda na nani, nimesikia jana kuna baadhi ya viongozi wa mikoa walifanya press, lakini kiongozi mmoja bila aibu, kiongozi mmoja anasema mheshimiwa mwenyekiti aliyopo atatoka kwa kota pini. Hawezi kutoka kirahisi rahisi, atatoka kwa kota pini. Hili ni jambo hatari sana. Jambo hatari sana. Kwamba mwenyekiti hawezi kutoka, ili atoke lazima atoke kwa kota pini. Kota pini maana yake watu tunaojua unaweka oili, unafanya hivi, ili iweze kutoka uigonge. Hao ni viongozi baadhi niliowasikia jana nilipokuwa nafuatilizia. Lakini mtu mmoja nilimsikia ananitaja kwenye ile press. Anasema Ngoto ndio mwenyekiti pekee wa kanda ambaye hamuungi mwenyekiti wa chama aliyopo. Lakini akadanganya umma kwamba mimi Ngoto nilimpigia simu nikasema mimi nimetulia kwa sababu ya John Heche, kwa hiyo nimetulia, lakini mimi kura yangu nitampa mwenyekiti aliyopo. Rafiki yangu Mugure, mwenyekiti wa mkoa wa Arusha, amedanganya umma. Kwanza nina zaidi ya mwaka mmoja mimi sijawahi kuwasiliana na mwenyekiti wa mkoa wa Arusha. Kwa kuwa alisema nijitokeze hadharani nikane hizo taarifa, alete ushahidi, basi nimekana hizo taarifa kwamba sijawahi kuwasiliana na Mugure. Basi naomba atoe ushahidi huo ambao anao, kwa sababu nina uhakika mimi tangia nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa kanda ya Serengeti sijawahi kufanya mazungumzo wala mawasiliano na Mugure. Lakini kuna watu pia walizungumza pale kwenye press kwamba wenye viti walienda kwa mwenyekiti Kumuomba agombee wale wenye viti wa mikoa. Watu wanadanganya. Tumesikia mwenyekiti wa mkoa wa Simiyu amesema yeye aliitwa. Hakuna mtu aliyeenda kwa mwenyekiti aliyopo madarakani. Hakuna mwenyekiti wa mkoa aliyeenda kwa mapenzi yake kwamba amewiwa, anapanga safari, anaenda kumshawishi mwenyekiti agombee. Hayupo, hakuna mwenyekiti wa hivyo. Wenye viti wote walipewa wito wa kwenda, na walikuwa wanaenda. Wewe unapewa wito, unaenda, unalipiwa gharama zote unazozihitaji, nauli kutoka unakotoka, chakula, nauli ya kwenda na kurudi, unapewa. Na ushahidi ni mwenyekiti wa mkoa wa Simiyu ambaye alienda kwa kulipiwa nauli ya kwenda na kurudi na pesa ya kujikimu. Kwa hiyo wenye viti wasitake kudanganya watu kwamba walikuwa na mapenzi, walichukua hela za watoto wao kwa sababu ya mapenzi ya mwenyekiti, wakaamua kwenda kwa mwenyekiti. Nataka niwaambie Mugure, Mgwai na wenye viti wengine ambao walikuwa kwenye ile presi ambao kimsingi walikuwa wanataja jina langu. Mimi kama ningetaka kwenda kwa mgombea wa aina yoyote, kama ningetaka kwenda kwa mgombea wa aina yoyote ningeenda, lakini sijawahi kwenda. Lakini Mungai anakubali kwenye press ile kwamba kuna kwamba hakuna rushwa yoyote inatolewa kwenye hizi chaguzi. Hakuna rushwa zinatolewa kwenye hizi chaguzi. Lakini anasema kuna mambo madogo madogo yatafanywa marekebisho, lakini hayo mambo hataki kuyasema kwamba kuna mambo madogo madogo kwenye hizi chaguzi zetu yatafanywa marekebisho. Hataki kusema mambo madogo madogo haya anayotaka, anafikiri yatafanywa marekebisho ni yapi, kama sio mambo ya rushwa ambayo Mungai hataki kuwa wazi kusema kwamba kuna changamoto ya mambo ya rushwa kwenye chaguzi zetu hizi ambazo zinaendelea, lakini sio hizi tu zinazoendelea za kitaifa, tangia huko chini tunakosa uwezo wa kudhibiti haya mambo ya rushwa katika chaguzi zetu. Sasa mimi sijawahi mpaka leo unakuja mbele ya umma wa Tanzania, sijawahi kwenda kambi ya mtu yoyote hao wanaogombea, sijawahi kukanyaga. Sijawahi kwenda kambi ya Mbowe, sijawahi kwenda kambi ya Lissu, sijui hata nyumbani kwao, sijawahi kwenda. Si kwamba hawajanialika, si kwamba mwenyekiti Mbowe hajanialika, tena sio mara moja, sio yeye peke yake, sio yeye binafsi tu peke yake, kupitia watu wake wamenialika mara nyingi sana kwenda kwenye hiyo kambi na kwenye vikao vyao, lakini sijawahi kwenda. Sijawahi kukanyaga kwa Lissu, sijawahi kukanyaga kwa Lissu, hata nyumbani kwa Lissu sipajui hapa Dar es Salaam, nyumbani kwa Mbowe sipajui hapa Dar es Salaam. Katika mchakato huu wa uchaguzi wa kitaifa nimekuja Dar es Salaam tangia tarehe 9, naishi mimi ninavyojua. Kwa hiyo nikiri kwamba katika wenye viti wa kanda 10 ambazo Chadema tunazo, lakini chaguzi za kanda zimefanyika katika kanda 9 na kanda moja haijafanya uchaguzi. Kwa hiyo kwenye viti 9 wa kanda ambazo zimefanya uchaguzi, mimi mwenyekiti wa kanda ya Serengeti ndiye ambaye nilikuwa sijahudhuria kwenye kambi yoyote na sijawahi kwenda kwenye kambi ya mtu yoyote.
Sijawahi kwenda kwenye kambi ya mtu yoyote na sijawahi kutoa msimamo hadharani na muunga nani tangia mchakato huu umeanza. Sasa baada ya maoni ya wananchi, hasa kwenye maeneo ambayo mimi ninayaongoza, kwa maana ya mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Mara, kwa maoni ya wanachama na kwa maoni ya wananchi ambao kesho baada ya uchaguzi tutaenda hao wananchi kuwaomba waje kwenye mikutano ya hadhara ya kwetu, wamsikilize kiongozi wetu wa kitaifa. Kesho baada ya uchaguzi tutaenda kuwaomba michango kwa ajili ya kampeni na mambo ya shughuli za chama hao wananchi. Kesho hao wanachama tuliozungumza nao ambao wametoa maoni yao, tutawaomba wagombee udiwani na ubunge kwa sababu ya maoni yao. Kwenye simu yangu ninazo meseji nyingi na simu nyingi ambazo wanachama na wananchi wanatoa maoni yao, wanamhitaji nani awe kiongozi wao wa chama hichi. Simu ni nyingi. Sasa kuna hoja, kabla sijamaliza, kuna hoja inazungumzwa kwamba wananchi wanatoaje maoni au wanachama wanatoaje maoni? Wanatoaje maoni wanachama? Hawahusiki kupiga kura. Hii kazi ibaki kuwa ya wajumbe peke yake. Wanachama na wananchi wakae pembeni, wajumbe wafanye maamuzi ya kwao. Ukisoma sifa mahususi za kila kiongozi wa chama kwenye katiba yetu na maadili ya jumla na sifa zilizoainishwa katika kanuni za chama, kila kiongozi anatarajiwa: moja, awe na historia ya uadilifu na kukubalika katika jamii. Hii inamaanisha kuwa amekuwa mwanachama kwa muda wa kutosha kujijengea historia hiyo, au tayari anayo sifa hiyo ndani ya jamii. Kama sisi wenyewe kwenye katiba yetu tumesema awe na historia ya uadilifu na kukubalika katika jamii. Katiba haijasema jamii ya wanachadema, imesema jamii, maana yake kwa watu ambao hata sio wana Chadema, awe na kukubalika. Sasa kwa inshu na kipengele cha kukubalika katika jamii, wananchi na wanachama wa kanda ya Serengeti wengi, 100% waliofanya mawasiliano na mimi wakinisihi katika uchaguzi huu wamesema twende na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Na mimi kwa maoni ya wananchi, maoni ya wanachama na namna ambavyo na mimi mwenyewe nimetazama katika chama chetu, natangaza leo kwamba namuunga mkono Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwenye mchakato huu wa uchaguzi awe mwenyekiti wa Chadema Taifa. Tuna uhakika kwamba Lissu akichaguliwa, wako wanachama wengi sana watajiunga na hiki chama. Wako watu wengi ambao wametoa ahadi kama Lissu akichaguliwa tutapata watu wengi watakaojiunga na hiki chama. Lakini tunao viongozi na wanachama wengi ambao wamesema Na message ninazo, anayebisha aje nimuonyeshe kwenye simu yangu. Mheshimiwa Mbowe akishinda, njoni mchukue kadi yenu. Ni bahati mbaya kwamba wako wapiga kura wanatoka maeneo ya kanda ya Serengeti, wameyaziba masikio yao kwa pamba, hawataki kuwasikiliza wanachama na viongozi wanachokisema dhidi ya huu uchaguzi. Lakini wanataka baada ya uchaguzi turudi tukae tuzungumze eti tunaendaje, wakati wamekataa kuwasikiliza wanachama na viongozi. Niwaombe wapiga kura wanaotoka maeneo ya kanda ya Serengeti, siwalazimishi, wawasikilize wanachama na wananchi kwenye kanda yetu ya Serengeti wanasema nini. Ninaamini kama kweli kuna kiongozi yoyote wa jimbo ambaye anajihusisha, anakipenda hiki chama, yuko karibu na wananchi na wanachama, hayupo hata mmoja ambaye wanachama na wananchi hawajamwambia wanamtaka nani kwenye uchaguzi. Labda awe ni kiongozi ambaye kwanza hawajibiki katika majukumu ya kiongozi ya kichama, yupo anasubiri vikao vya kuja kupiga kura, akisha kumaliza kupiga kura aende kukaa, akimaliza kupiga kura anaenda kukaa. Lakini kama kuna kiongozi anafanya siasa, anaenda kwenye vijio vya kahawa, anaenda kwenye harusi, anashiriki matukio ya harusi, maana yake anachangamana na watu, hayupo hata mmoja ambaye hajaambiwa kwamba kanda ya Serengeti tunamtaka Tundu Lissu. Hayupo. Kwa hiyo niwaombe viongozi wanaohusika na mkutano mkuu wanaotoka kanda ya Serengeti wasizibe masikio, wasijifanya wasikie ambacho wananchi na wanachama wanasema. Mimi najua wako maeneo mbalimbali, najua wako wengine wako kwenye kambi, wengine wanasema ngoja kidogo tupate kwanza ka kitu, wengine wanasema sasa nitaishije na kadhalika. Kama kuna ka kitu kokote kanatolewa, wewe chukua, lakini kwenye kura njoo mpigie Tundu Lissu. Turudi kanda ya Serengeti tukiwa na heshima ya kuheshimu maoni ya wanachama na wananchi ambao kesho tunataka kuwaomba kura na kuwaomba michango. Hoja ambazo zinazungumzwa za kumpinga Tundu Lissu, hoja zinazozungumzwa, ni waombe wajumbe ambao ni wapiga kura, hoja za si za umaskini, hoja za kuropoka, hoja si za nini, kwamba ni mropokaji, hana pesa. Hivi ni kiongozi gani, ni mwanachama gani ambaye anaweza kuwa na fedha kuliko wagombea wa ubunge wa CCM? Kama tutaenda kwenye uchaguzi huu na kigezo cha mtu kuwa kiongozi ni kuwa na pesa nyingi, sina uhakika kwenye kanda yangu, kwenye majimbo 23, kama kigezo kitakuwa ni utajiri wa fedha, sina uhakika kwenye kanda yangu yenye majimbo 23 kama nitampata mgombea wa ubunge wala udiwani, kwa sababu sioni wagombea au watiania wa ubunge ambao ni matajiri wanaweza kuwa na pesa za kuhonga watu ili wao wabunge au ili wao madiwani. Kwa hiyo Wajumbe wa mkutano mkuu, natoa wito kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa tarehe 21 wote nchi nzima. Chama chetu ndicho chama pekee ambacho kijana alikuwa anaweza kumaliza chuo kikuu, anaweza kumaliza masomo, hana chochote, anaweza kuja kwenye kura za maoni akashinda bila kuwa hata na shilingi moja, na akachaguliwa kuwa diwani, akachaguliwa kuwa mbunge, akachaguliwa kuwa mwenyekiti wa mtaa, akachaguliwa kuwa mwenyekiti wa kijiji. Chama chetu ndicho chama pekee kilikuwa kimbilio la wanyonge wasio na chochote, lakini ambacho kilikuwa kinaweza kuwabeba vijana wasio na chochote. Sasa tuonyeshe na kuaminisha umma wa Tanzania kwamba misingi ya chama chetu ya kuamini katika uwezo wa mtu bila kuwa na chochote iko pale pale. Mtu akija anakubalika kwa wananchi bila kuwa na kitu chochote, hiyo misingi iko pale pale. Tusipoonyesha umma wa Tanzania jambo hili, tutakuwa na wakati mgumu kuelekea uchaguzi huu ambao upo mbele yetu na chaguzi zingine. Tutakuwa na wakati mgumu wa kumwendea mtu yoyote na kumwambia tuchangie. Tutakuwa na wakati mgumu kwa sababu tunaonyesha kwamba chama sasa kuna watu wana pesa na uongozi unahitaji watu ambao wana pesa. Nitoe wito kwa wajumbe wote, tarehe 21 tuweke rekodi ya heshima ya kuonyesha kwamba tunaweza kufanya maamuzi ambayo hayaingiliwi na nguvu yoyote ya dola wala nguvu yoyote ya pesa wala chochote, na sisi tunaweza kuwasikiliza wananchi. Ukitwiti kwamba kati ya Mbowe na Lissu mnamtaka nani, utaona kati ya watu 1000 au 500 labda 30 hivi mnausikiliza umma upi ambao nyie mnataka mchukue maoni yao na kufanya maamuzi. Leo unaweza kuona wapambe wanasema Mwabukusi, huyo sio mwanachama wetu, anawezaje kutushauri? Hivi wakati huwa anayasema mambo yetu tunapoonewa, huo ni mwanachama wetu? Mbona wakati huo hatuyakatai hayo maneno? Wakati akikemea serikali, wakati inaonea watu wetu, mbona hayo maneno huwa tumkatai kwamba huyu kwa nini anatusemea wakati sio mwanachama wetu? Tujitetee sisi wenyewe. Kwa nini sasa hivi tunasema huyo sio mwanachama, hana masilahi na sisi, anatuchaguliaje? Tutafakari. Wapo wanasheria tena ambao wamekuwa wanakipigania kichama, tena wengine wamekuwa wanampigania mwenyekiti akiwa gerezani, wanasema wanataka kwenda na Tundu Lissu. Wanachama na wapiga kura, tuendelee kutafakari mambo haya, tuone tarehe 21 Mungu atusaidie ili tuvuke salama katika mchakato huu wa uchaguzi. Ni imani yangu kwamba wapiga kura kutoka kanda ya Serengeti tutakuwa pamoja, tutashikamana na tutatoa kura zote kwa Mheshimiwa Lissu ili awe mwenyekiti wa chama hiki. Nafasi ya makamo niisemee na yenyewe, Nafasi ya makamu mwenyekiti, mimi namuunga John Wegesa Heche mkono awe makamu mwenyekiti wa chama hiki. Namuunga John, na Mheshimiwa Wenje amenipigia simu mara kadhaa, hata yeye anajua, pigia simu siku John tu ametangaza kwamba anagombea. Mheshimiwa Wenje alinipigia simu, ananiambia Mheshimiwa Ngoto, sasa niunge mkono. Nikamwambia tutaonana, haya mambo tutaonana, tutazungumza. Bahati nzuri sijai kuonana na Wenje, tujai kuzungumza haya mambo kabisa. Nimejitahidi sana kukwepa mambo ili nisikilize wanachama na wananchi wanasemaje. John hatujai kukaa naye kwamba tunazungumza. Wote hao nilikuwa nasikiliza wanachama na wananchi wanasemaje. Wananchi wanamtaka John Wegesa Heche kuwa makamu mwenyekiti, wala si Wenje. Kwa hiyo wanachama wapiga kura kutoka kanda ya Serengeti, twende kwenye nafasi ya makamu, twende na John Wegesa Heche ili awe makamu mwenyekiti. Niwahakikishie viongozi hao wakishinda, wanachama ni wengi sana watajiunga na chama chetu. Vinginevyo tukifanya ushabiki kwa sababu mnazozijua wenyewe, labda hao wenye viti wenzangu wa kanda maeneo yao inawezekana wanachama wanawaambia hivyo kwamba njoni na Mbowe, hao wenye viti wenzangu hiyo kanda hizo zingine, kusini, kati, Nyasa, zote hizo, labda wao wanachama wameambiwa tuleteni Mbowe, lakini watafakari viongozi wenzangu, wenye viti wenzangu wa kanda, hivi ni kweli katika maeneo yao wanachama wanawaambia maneno? Hawasomi katika mitandao, wameziba masikio, wameziba masikio, hawataki kuwasikiliza. Kesho tutarudi kwao kuwadanganya. Mimi sitaki kuwa muongo, sitaki kuwa muongo. Wananchi wanasema hivyo, na mimi nitaenda na wananchi vile na wanachama vile wanavyosema. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki.